Ujio wenu pamoja na wajumbe wenu. Mkuu wa wilaya, mimi nina tatizo. Mkuu wa mkoa, samahani, mimi nina tatizo. Kiwanja nilikuwa na eneo langu mwaka 1985. Mwaka 1985 bado nilikuwa mdogo, nilikuwa sijawa mzee. Na niko mimi na mume wangu Mr. Mshana. Bahati mbaya hakuweza kuja, yeye yuko Morogoro. Eneo hilo tulilipata mwaka 1985, mwaka 2009 viwanja vikapimwa. Na sisi eneo hilo uwanja kwa watu wakalipwa, sisi hatukulipwa. Tukawa tunahangaika, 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 tukienda manispaa tuambiwe njoni leo, njoni kesho. Baadaye tukahamia Morogoro. Sasa kila siku
Kiwanja chako kiko wapi?
kiwanja changu kiko Mvumoni.
Mivumoni, mtaa gani kule?
Mivumoni
Na lilikuwa lina ukubwa gani eneo lako?
lilikuwa na kama square mita.
Haya, labda hebu huyu anasema umsaidie.
Kiwanja chake kiko Mivumoni, ni kiwanja namba 259 H Madale Mivumoni. Kina ukubwa wa square mita 6668.
Wewe ni mwanaye? Kiwanja, hebu eleza sasa, anza upya sasa.
Aha, okay. Hichi kiwanja walikinunua mwaka 1985 kwa wazee wawili. Kuna mmoja anaitwa mzee Mponda na mwingine Mabolelo. Hao wazee, Mponda alishafariki lakini Mabolelo yupo.
Sogeza mic.
Mabolelo yupo. Sasa walinunua eneo lilikuwa kubwa kama square mita, yani kama eka 10 hivi. Vingine wakalipia, wakalipia, vikapimwa, wakavinunua, yani vikapimwa, wakapima viwanja. Lakini kikabaki hicho kiwanja hicho cha 259 H Madale, ambacho hicho eneo kilitengwa na serikali kwa ajili ya shule ya awali. 2009 wakaja kupima eneo, watu wakalipwa fidia. Lakini bahati nzuri au mbaya walibaki watu wawili, mzee Mshana na mzee Bamaga. Bamaga ameshindwa kufika hapa. Kwenye hiyo square mita 6,000 na mzee Mshana anamiliki eneo kubwa kama square mita 4,000 plus na mwenzake kama 2,000. Wakati baba wanafuatilia ile eneo kwa sababu wanaishi Morogoro. Hivi recent wakaona Wachina wameweka vifusi. Tukampigia mwenyekiti wetu wa barabara
Wameweka vifusi kwenye eneo lenu.
tukampigia mwenyekiti wa Omar Kaeni kumwelezea mbona tunaona kuna maendeleo yanafanyika hapa. Akasema hapana, ni Wachina wanaweka vifusi kwa muda mfupi. Baba akasema kwa nini wanafanya hivi wakati mimi mwenye eneo lipo au Bamaga hawajamconsult? Lakini uzuri walikuwa wameshakaa na mwenyekiti, wameandikiana mikataba. Baba alipokuja akasema hapana, ile eneo bado liko chini yangu kwa sababu fidia sijapewa na hakuna kitu kinachoendelea. Baba akakaa na wale wa China wakaandikiana contract, chochote mnachohitaji kufanya, aidha kupaendeleza au kumwaga vifusi, naomba mimi mwenyewe niwepo. Kweli wakakaa wakaandika, mambo yakawa yanaendelea kama yanavyoendelea. Tukaanza kufuatilia manispaa Kinondoni kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana. Tuliaddress barua kwa mkurugenzi, sababu mwenyekiti mwenyewe alitupa guideline akasema hichi kiwanja anachokumbuka wajumbe walichokipima hakijalipwa hicho kiwanja. Akatupa mtu mmoja anaitwa Lubwebwe, tukawa tunaenda naye kila siku manispaa. Tuliandika hiyo barua mwezi wa 7, lakini ikachukua mwezi mmoja haikujibiwa. Tukaenda kwa Madam Rabia, sijui anaitwa nani? Ramla, yes Ramla. Anatuambia tuende kwa Masinga. Masinga yani tukawa tunapelekwa huku tunapelekwa, tukawa tunaona kama kinachukua muda mrefu. Inachukua muda mrefu bila majibu. Sasa bahati nzuri au bahati mbaya tukaona kama kuna vitu vinaendelea pale, maneno yanazagaa mtaani kwamba kile kiwanja ni cha serikali, Mshana na Bamaga walishalipwa toka siku nyingi. Pakawa pana conflict, conflict, conflict. Tukaamua kutoka pale tukaenda kwa DC, tukaandika barua, tukapewa mwanasheria, tukawa tumeenda kwa tumesha address kwa DC. Lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata majibu, kwa sababu inavyosemekana kuna watu tunaokaa nao mtaani wanasema kile kiwanja ni cha serikali na watu walishalipwa, sisi tunaenda kwa njia ya utapeli, kitu ambacho sio kweli. Na last time tumeenda wakaambiwa watoe justification kama watu wamelipwa, onyesheni documents na kama kulipwa lilipwa lini. Na documents zilizokuja zinaonekana kwamba lilipwa 2012. Hiyo document iliyokuja ni majina ya watu wanaotakiwa kulipwa, ambayo inaonekana kwenye hayo majina, jina la kwanza ni 2012 na lingine ni 2015. Sasa baba akauliza, okay, tuseme mimi nimelipwa kwenye benki gani na mwaka gani na wapi?
Naomba justification ya kuonyesha kama mimi nimelipwa, lakini tunachokitaka sasa hivi tunahitaji eneo letu tuliendeleze, kwa sababu toka mwaka 2009 mpaka sasa hivi hakuna kitu kinachoendelea.
Na hao Wachina wamemwaga vifusi kutengeneza mradi wa serikali.
Huwa barabara ya Sasa hivi vifusi wametoa, wakaja wakatuomba. Sasa hivi walikuwa wakitaka kufanya kitu wanaongea na mzee, wanatengeneza mifuniko ya barabara.
Okay. Kwa hiyo hamjalipwa fidia.
Hatujalipwa fidia, lakini sasa hivi tulikuwa tunaomba eneo letu lirudishiwe kwa sababu tumesha address kwa mkuu hapo
Maana kama ni fidia na kama mnastahili fidia ya mwaka 2001 au na 2009 haiwezi kawa hiyo hiyo 2020 na.
na 9.
Yeah.
Kwa DC hilo mlichukue.
Ila mkuu wa mkoa, tulikuwa tunaomba kama ikiwezekana tupewe kiwanja chetu tuendeleze wenyewe.
Kwani si cha kwenu?
Yaani tupewe kibali tu, go ahead kwamba.
Omba kibali cha kujenga.
Alafu pili, kama kuna
Kwa nini huna hati?
Yaani kilivyopimwa hatujapewa document yoyote.
si walivyopima.
Yaani kuna ile tu karatasi ya kuonyesha ni kiwanja 259 kila kitu.
Alafu na vile vile kwa uhakika zaidi kuna afisa ardhi ambaye alikuwa anapima pale. Sasa hivi yuko mkoani.
Wataalamu wa ardhi si mnafahamu hapo?
Mr. Mlando ndio alikuwa anapima na sasa hivi yuko mkoani. Na hakika hatujalipa.
Anakuja. Sijui unanielewa eh? Kama ameshajiridhisha kwamba eneo halijalipwa fidia, hilo eneo ni la kwenu. Umeelewa bwana? Hilo eneo ni la kwa mkuu wa wilaya atanipa majawabu. Na kama mkurugenzi unalihitaji eneo na imebainika kwamba halina fidia, kana na hawa watu. Mnunue. Maeneo ni gharama.
Ila tunaomba serikali mwenyewe, yaani viongozi wa serikali wasitusumbue, kwa sababu kuna kila siku mara unasikia panauzwa, mara siku amefanyaje.
Nimekuja mimi mkuu wa mkoa hapa kusumbue. Hivi wanakuwa wanajielewa kweli? Mpaka hapo mgogoro haupo tena kwa mwenyekiti wa yoyote huko chini, upo kwa mkuu wa mkoa. Na ndio maana toa maelekezo kwa mkuu wa nani? Yaani mkuu wa wilaya ndio anayetakiwa kwenda pale. Sio tena chini. Mkurugenzi kama kweli atasema mimi sina eneo kabisa la kujenga, sijui nasare, sijui shule, kwa kweli mkuu wa mkoa sina. Nitamwambia sasa kaa na ile familia mkubaliane, muuziane. Waikataa kwamba nini, basi yeye atajua. Yeye anajua mambo ya land acquisition. Process zote. Na watu wa ardhi mlioko hapa, mkurugenzi ukishajiridhisha waanzishiwe process katu, waanzishiwe process zao za kupata eneo lao.